Ni Jumamosi iliyobarikiwa baraka tele kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Afya ni njema kwangu mimi na pia matumaini yangu wewe unanitazama sasa uko na afya njema kweli kweli. Naitwa Hussein Mchomvu, kipaza mkono salama Diego Inostown nyuma ya kamera. Niko na Issa Azam. Leo ni mchezo wa kirafiki wa kimataifa Simba dhidi ya Atasola ya nchini Djibouti. Nazungumza na Issa kwenye machache na mengi ambayo tutaweka sawa. Twende wote. Kaka vipi?
Safi sana.
Tumeamkaje?
Tuko vizuri na tumekuja hapa, kuna jambo la serikali na jambo la Simba. Hata wenyewe wanasikia raha serikali kwamba jambo lao na la Simba linakwenda sambamba kabisa. Na huu ni ukubwa wa Simba. Simba ina muda mchache, matukio mengi, ubize ni mkubwa na wenzetu waige. Sisi ni yetu tuwe wengi. Yaani Simba ikiwa timu kama Simba zikiwa kama 4 au 5, nchi itaingiza fedha, kodi zitalipwa, road tour itakuwa ni kubwa, wataingia wageni hapa, watatoka, watakaa mahotelini, nchi yetu itakuwa ni amani na nchi ambayo ina maendeleo.
Issa, asubuhi na mapema kabisa huko hapa uwanja wa Uhuru. Mchezo wa Simba dhidi ya Atasola. Kama shabiki wa Simba, nini kipi ambacho mnakwenda kukiexperience leo?
Tupo kwenye nia na mazumuni ile ile. Mwalimu kuna jambo analitaka, kuna timu yake ambayo anaitafuta. Kwa leo anaendelea sasa kuangalia na tunarudi kwenye ligi na mechi za kimataifa. Kwa leo ni game ya mwisho hii ya kuangalia kitu gani bora benchi la ufundi kimefanya, kitu gani bora timu inataka, timu na kitu gani bora ambapo mwalimu anataka.
Dirisha la usajili limefungwa. Timu mlionayo inatosha kutetea?
No doubt, no doubt. Sisi bana hatuishi kama digidigi kwamba saa 6 alafu tushasajili watu ambao tumewaamini, watu ambao tuko nao ndio watu muhimu, na yale maneno mtaani sio kocha mtakiwa, yale ni ule ni uongo, ni uzushi. Na wana Simba niwaambie wasipende kusikia mambo ya mtaani, mambo ya media hizi wasisikie. Wasikilize habari za Simba official, page ya Simba official, wakihojiwa watu wa Simba official, hata ujua hapa mtu ambaye unamjua Agi, hata ujua Laxy, hata ujua Mzaramu, hata ujua bwana Kisugu, watu ambao wakiongea ni fact kwenye Simba. Kwa hiyo usisikie sikie watu tu wa mtaani huko, usiongopeni, usipigwe. This is Simba bro, nguvu moja, na ndio timu ambayo haizuiliki, haishikiki. Yeah.
Jambo la saa sita lilikukera sana
Mimi sikupenda kwa sababu timu kubwa huwa haishi kama digidigi. Timu kubwa inaishi official kabisa. Na ndio maana mtu ambaye umemrejesha ni mtu ambaye hana maajabu yoyote. Mkimbia riadha. Haja kimbia riadha hapa.
dhidi ya Onyango tuliona.
Yale ni matukio ya mpira. Matukio ya mpira na hamna tukio lingine lolote zaidi ya Onyango. Na nadhani ndio CV ile imefanya arudi. Arudi. Na sasa hivi Simba ina watu wengine, Onyango yupo na kuna watu wengine. Je, atakimbia tena? Hatari. Balaa.
Issa, kwenye timu yenu eneo la kiungo wa mkabaji wa mbaki wale wale Jonas Mkude, Patrick Yapan, Nasoro Kapama, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin. Kulikuwa na tetesi kwamba Simba watasajili kiungo mpya mkabaji, lakini dirisha limefungwa, hilo halijafanyika. Katika eneo hilo wale kuwepo wanatosha kwenda nao?
Ya. Wanatosha, tumewaamini, uongozi umewaamini, CEO Babu amewaamini, Rais Mo kawaamini, hata sisi wana Simba tunawaamini. Jambo lolote zuri ukishamwamini mtu acha afanye. Ilikujaga hapa Waarabu wale, ukasema oh bana Waarabu wakubwa, Tshabalala hawezi kuwakaba Waarabu, tukawapiga Waarabu. Kwa hiyo sisi nia yetu ni kuwaamini watu wetu, tuwaamini watu wetu. Nadhani hata timu ya taifa imeangalia Simba kama inaamini watu, acha na sisi tuwaamini kocha wetu, tuamini Juma Kaseja, waende. Kwa hiyo ukiwaamini mtu unaenda kaka kabisa. Kwa hiyo ukishamwamini mtu hakuna ubishi tena. Na utaka kujua kama Simba imewaamini watu wako vizuri, angalia game ya leo hapa. Watu wapo na watu wanakufa leo hapa. Lazima watu wafe. Sisi hatuangalii friend mechi, hatuangalii finali, sisi la mtu afe. Na juzi muona kule juzi jamaa wanatoa macho. Wanatoa alhali wanatoa macho, wanataka kutuua, wanataka kugombana. Wewe ushakusikia, ushakuona game gani benchi la ufundi nao wanaosha ngumi?
Zipo.
Ni hatari sasa. Sababu ile mechi ni friend mechi. Ndio maana hata mzungu alikuwa show game. Anachukua ni sako afanye hivi.
Kama nataka.
Yaani walikuwa ni show game. Wenzetu kwa sababu Simba ni kubwa, wanasema Simba tutawafunga tu. Inakuwaje wafunge Simba wakati hii friend match kaka?
Umepoteza lakini.
Ya tupoteza ni ndio game na mwalimu ameona nini ambacho anataka na umeona sasa we Banda acheze kati. Wewe umesikia wapi?
Nimeona juzi.
Ndo Simba bro. Kila sehemu utawekwa ucheze. Ni game, ni friend match, game kubwa, lakini tuwaambie wenzetu kuna game zao wanacheza, wakifungwa watangazi, wakishinda na watangazi.
Kwani game ipi wamecheza wamefungwa hivi karibuni?
Wanajua za ndani hizo. Za ndani hizo kaka. Wakipasuka hawatangazi. Game zao za mtaani, sio kachana na KMC, sio nani nani. Waongee, wake official, wote live.
Basi mimi nipe hiyo.
Azam ipo, waombe Azam. Kama vile Simba. Mpira ni mchezo wa wazi. Mpira ni mchezo wa kutia hela. Weka hela watu waone game. Simba si hawa bro. Leo saa 4, sawa, waliokuwa Mbeya, Singida, Tunduma, Manyara, si wapi, kokote huko wanaangalia live. Sawa? Na waliokuwa Dar es Salaam wanaangalia live. Mwenye uwezo kama sisi hapa tuko uwanjani. Hatari. Na hapo naona Lux TV. Bana.
Kwenye michezo ya ligi ambayo inakwenda kuendelea, tunaiona Simba ambayo itakwenda na performance gani? Kama shabiki, kipi ambacho unatarajia kubwa kwa Simba?
Pale juu kuna baridi sana. Na nashukuru sana Rais Mama Samia kahesabu sensa tukiwa juu pale. Unajisikiaje mwana Simba wakati sensa inahesabiwa afu uko juu pale? Yaani sensa na makazi uko juu pale. Sensa si una nyumba uko pale juu. Sasa imeongeza wiki uko pale juu. Sasa si siku 4 uko pale juu. Sasa uko pale juu. Kwa hiyo ni furaha gani wewe mwana Simba? Ndio timu pekee duniani iliyohesabiwa sensa iko pale juu. Na Arsenal. Mimi na Arsenal bana. Ndio timu pekee duniani iliyohesabiwa sensa Tanzania iko juu pale. Ila za ndani ndio timu pekee inayovaa jezi ya zamani mazoezini afu watu waongei.
Ipi hiyo?
Yanga. Ndio timu pekee.
Kwani mazoezini Isa, mazoezini kuna official kit ambayo lazima iwe mpya.
Simba kuanzia wapiga ngoma, Simba Queen, wachezaji, mashabiki, mazoezini wanavaa uzi mpya. Maana wamejipanga. Maisha yao sio kuungaunga. Kama timu inaingia na jezi ya zamani, hamna timu hapo. Jezi ya zamani. Bro, ni jasho la kina Saido. Unavaje wewe? Hii inauma ujue. Hii inauma bro. Huwezi kuvaa jezi ya zamani timu ambayo inaingiza hela. Huu ni upigaji. Sipa, yani jezi za kina Kagere wavae sasa hivi kina Okwa. Tumia akili kweli? Jezi ya Saido unambazikia pale mazoezini. Wajiongeze. Timu ya mpira ina njia zake, timu ya mpira ina uwekezaji, timu ya mpira ni hela. Mo ana hela. Mo ana hela, ameweka hela. Ukishaweka hela watu wanang'aa tu. Jezi bora, quality kuanzia mazoezini mpaka kwenye game. Simba Queen, angalia Simba Queen. Hadi tracksuit zinagaiwa. Haya, angalia Simba Queen. Queen wa Yanga. Tracksuit zao ziko wapi? Jezi zao wanazovaa. Mario siku ya mwananchi kavaa jezi za wachezaji zina namba. Mimi nimeumia ujue. Sababu Simba Day ya mwaka juzi Mario alikuja hapa, ameingia na Mahonda, kang'aa. Alipewa hela na Babra kesha, akamwambia nataka kupendeze. Hii shughuli yetu sisi.
Kama timu ile.
Kama timu na sisi sasa hivi hatununui mchezaji kutoka upande wa pili, hatununui shabiki kutoka upande wa pili, wala msanii wa huko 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 huko. Bato.
Sure.
Sisi Simba bro.
Isa nikushukuru sana lakini umependeza.
Wala sana unajua Sefoa mwamba kabisa.
Poa.
Diamond Platnumz yuko kama Morogoro leo. Kwa hiyo mimi kama kijana wake nawakilisha Tanzania, niko Dar es Salaam na ni balozi wa ambassador wa Safibet, bingwa la mtaa. Yaani una haja kuwazawaza eti una hela. Kapiga Safibet upate hela wewe kama sisi.
Huyo ni Issa Azam, mmemsikia hapo tukichagiza mengi na yale ambayo tumeyazungumza tangia tumeanza mpaka tumetamatisha. Kikubwa ni masuala ya kimichezo. Simba dhidi ya Tasola uwanja Uhuru, mchezo wa kirafiki wa kimataifa unapigwa hapo. Hussein Mchomvu, kipaza mkono salama, nite Diego Inostown, nyuma kamera. Subscribe, bonyeza alama kengele. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Majirani!